Ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV popote pale ambapo anziko tutizama, na ni muda kwa jana kipindi cha Viwanjani leo ambacho kipindi kinaletwa nami ni Roger Sekura pale nyuma kamera unakuwa na GBM. Kila wakati nakuomba ujiabone sana kwa wingi kwenye channel yetu ya MWK TV, ikiwa ni kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, unaandika MWK TV unatupata vyema sana. Leo katika studio hii siko mwenyewe kabisa, nimepata fursa ya kuwa na mwaliko wangu rasmi ambaye ni Bwana Mikael Kiza Muginge kwa president akiwa president wa vijana kwenye kata la Rombe ya pili, ambaye tutakwenda kuzungumza kweli leo kuhusu michuano ya cfamu ambayo inaendelea katika kata la Rombe ya pili, lakini kuna mitaa ambazo zinakuwa hemo, lakini hata kama zihusishwi, lakini tutajua mengi kupitia yeye. Bwana Mikael Kiza Muginge, karibu tena ndani ya studio yetu baada ya siku nyingi sana usikike.
Asante sana ndugu mtangazaji, tunasema tena asante kwa kutualika mahali hapa, na vile vile tutoe jambo kwa wote ambao wanatufata na kwa wote ambao wanapenda kipindi cha sport.
Ndio, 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 asante sana. Tungependa kufahamu kwanza, watazamaji wafahamu inakuwa ni kwa edition ngapi sasa kwenye michuano ya cfamu inakuwa?
Naam, najua cfamu ama championnat de football des avenues de Mulongwe, kwa sasa tunaenda mu 5e edition ambayo wa vijana tangu 2011 2019 wako wanajitolea kucheza mukadre toujours ya cohabitation pacifique na aussi ya cohesion sociale mu Grand Mulongwe.
Ndio, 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 ndio,
Tukisema Grand Mulongwe ni kusema kuanzia kupo Mulongwe kwenye wanajua Uvira mpaka ku maeneo ya Tembe ama kumonima.
ndio, ndio, yaani inakuwa 5e edition tu.
5e edition.
Asante sana. Je, hiyo michuano inakuwa inachezeka wakati gani haswa? Kwa sababu mara nyingi tunazoea kuona inakuwa ni wakati ambapo wanafunzi wako kwenye likizo ama vakansi.
Naam, ndiyo inakuwa inachezeka wakati tuko kwenye likizo ama vacances, ndio mara mingi tunakuwa tunacheza ile mchezo wetu juu ya watu waishi kwa pamoja, waongelee ku langage moja.
Ndio. Ndio. Katika vipindi vilivyopita, katika tulipozungumza na wewe tena kwenye mada kwenye channel yetu ya MWK kwenye kipindi cha Viwanjani leo, kuna swali ambalo uliwahi kugusia, tungependa kupata jibu kuhusu hayo. Uliwahi kuzungumza kwamba muna matatizo ama changamoto ambayo mnapitia michuano ya cfamu wakati mnakosa uwanja. Je, tatizo hilo limeshatatuliwa ama mnangaki mnajikochea kuangalia nafasi ambayo mnachezea kule?
Tuseme kwanza kama tuko kwenye nchi na nchi yetu ina viongozi, lakini kwetu sisi vijana wa Mulongwe huwa mara mingi tuko tunaendelea kulia kulia, sababu tukiwa na mzazi mwenye hana ile vision ya kuangalia mbali juu ya kutayarisha wapi kwenye watoto kesho watachezea, ni kama vile mzazi anaima mtoto haki yake.
Ndio. Ndiyo.
Kwa kweli mpaka sasa hivi niseme kuwa sehemu ambapo tunachezea ni maparsele za batu me tukienda kisheria ni sehemu ambapo hawapashi wapakaoa wakapauzisha, inapasha kuwa terrain yenye iko neutre, yenye iko inhabitable, ambao kila mtu mwenye iko na kitu cha loisir cha kukusanyisha watu, hata masherehe mbalimbali, ni lazima waende ile nafasi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Vile vile kama vile kufungula beach ni lazima ifanyike ile nafasi, lakini bahati mbaya unafika unakutana wameshatia mamiti mipaka, unajiuliza ni nani alimpatia?
Ndiyo. Ndiyo.
Ni viongozi.
Ndiyo.
Hatujui kama wao hawakufikiria kuwa wa vijana, hatujui kama wao hawakuelewa namna gani sheria inavyosema juu ya kutayarisha ile maespace de jeu ya watu. Haiko tu kwa vijana, hata na watu wazima wanacheza mpira.
Ndiyo, ndio nasaidia kabisa kupunguza stress. Katika 5e edition hii ya cfamu, mmejiandaaje? Je, kuna mdhamini ama bado?
Naam, unajua kuwa mdhamini wa kwanza ni nyinyi watangazaji.
Ndiyo.
Mwana Wekaya ni mdhamini wa kwanza, sababu unapotualika hapa ni kusema kuwa uliona kuna solution fulani tuko tunatafuta kuporte kwa wananchi, na vile vile uliona kuna jambo fulani ya kuendelesha mwingine yetu ambayo tunatafuta kuleta.
Ndiyo.
Wadhamini wetu wa kwanza ni nyinyi watangazaji.
Ndiyo.
Wadhamini wetu wa pili ni ile maekipe ambayo iliitia ile maaffiliation.
Ndiyo.
Ni kupitia ile maaffiliation ndio yenye tuko tunachezea huu mwaka, lakini milango iko wazi kwa yote ule ambaye atataka kufurahisha vijana, kuwapendezesha nao ile kupe ikuwe swate ya kiwango fulani, milango iko wazi, tunamkaribisha ili mradi Tufurahishe wa vijana sisi wote.
Ndiyo. Na wakati umesema kuhusu affiliation kwa hii 5e edition ilikuwa fixe kungapi kwa zile timu ambazo zilikuwa taka kujiandikisha?
Baada ya kuzungumza na vijana tulielewa kuwa ni vema tufanze affiliation ya $20 kwa kila timu, yani equipe, na ni ile ambayo tulitembelea, lakini utaelewa kuwa tuko mu mambo ya kuungaunga, si wote ndio wanafikisha kale $20.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna hata wengine wanatokaga wanakuwa éliminé na wakumalizia kulipa.
Ndiyo.
Ile mambo yote iko, lakini yenye tuliwahi zungumza na tukapatana ni ile $20.
Ndiyo.
Ndiyo.
Na wakati hiyo inakuwa ikifanyika, tuzungumzie swali lingine ambalo maandalizi kwa sababu ukiangalia michuano inatakiwa kuwa na marefari na komiseri ya machi bakoko vizuri, wale ambao ni waganga. Je, kuhusu hilo kwa huu mwaka ilikuwa mmejitahidi ama bado mko kungali kigumzo?
Naam, ndio tumejitahidi, tumejitahidi.
Ndiyo.
Unajua kama sisi tuko pale juu ya kuproduire, njo dénominateur commun yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuproduire ni kusema kupitia hii CFAMU, entente yetu urbaine ya football ya Uvira ikamate wachezaji ambao wataenda représenter Uvira mudunia mzima, na hatukujilimiter tu kwa wachezaji, vile vile hata kumaarbitre.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii mwaka tulifanza partenariat na entente urbaine yetu ya football hapa Uvira, ambayo tukisalimu mkubwa Kisarumba Bunena ambaye amekubali na wametupatia waarbitre.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ukiangalia waarbitre ambao wanapiga firimbi pale ni wenye wanatoka mu Ligue D, wako pale, wako wanacheza na muarbitre wetu ambao walikuwa wanacheza pale, walikuwa wanapiga firimbi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulipata ile fursa ya arbitre mmoja ambaye ni kijana Angiriri, kwa leo ameitishwa naye aende mu preselection ya entente urbaine yetu, huenda kwenye mazoezi akitumika vizuri, kesho kesho yake unaweza ukaona bwana Angiriri ambaye anatokea kwenye stade yetu ya mafuriko anaanza kupiga firimbi mustade kubwa de l'Unité.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwetu ni production yenye tunapatia nchi imsaidie na iendelee kuinua talent yake.
Ndiyo, asante sana. Na tukizungumzia hayo, kuna timu ambazo zilikuwa zinalalamikia kwamba CFAMU ile edition ya nne kulikuwa vitu ambavyo havikuendelea na zingine hazikujiafilie hii mwaka. Ilikuwa ni tatizo gani haswa ambalo ilikuwa tumana timu zimoja wanakataa kujiafilia?
Hakuna timu ambayo ilikatala kujiaffilier, ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Najua kama kwenye uko na produire ni lazima kuna kwaka des résultats, kuko yenye iko ya qualité na ya quantité.
Ndiyo. Ndiyo.
Mukienda kungambo ya qualité kwenye tunajifocaliser sana, hatuwezi tukaproduire ama tukafunza un jeune juu akuye kuwa mchezaji mwenye hana discipline.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ukiangalia wale ambao hawakuingia kwenye mchezo, ni kusema tuliwasanctionner,
Ndiyo.
walicommettraka mu deuxième, mu quatrième édition mashida fulani fulani. Règlement iko sababu mbele mupira ichezeke, tunafanzaka tunatiaka pale règlement, tunatia sheria kama gisi tunavyojua sheria ni makubaliano ya watu wote namna gisi wataishi msociété, na mwenye tenda kinyume na ile makubaliano ni lazima hahukumiwe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni hiyo hiyo makubaliano ndio yenye ilituma équipe zimoa ziko sanctionnées, kama vile vijana wa 2024 walifikiria kufanza mazambi na wakakuwa attrapés na règlement yetu numéro 7 yenye inasema hawawezi tena wakacheza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna hata na vijana, kijana kama vile ye mwenyewe anafikiria kuonesha ile sura ya impolitesse na reconnaître kama ni mbaya pale pale, kulingana na règlement yetu ambayo iko article 7 alinéa yake ya pili inagusia juu sasa ya mtu mwenyewe kocha joueur, inasema anapasha ikale nje achunge ingine mwaka na mbele aingie ni lazima aandike.
Ndiyo. Ndiyo.
Utaona kama kungambo ya qualité tuko tunapenda Uvira kuwe wachezaji wenye kuwa na discipline, kuwe wachezaji wenye kuelewa kwanza na kuheshimia wale wa spectateur wenye wanakuja kuangalia.
Ndiyo.
Mtu anaacha kazi yake, anapenda sport, mais anapenda akiona talent yako na kupitia kukuona aangalie ni nini yenye naye anaweza akachangia elimu yaji ile utajiri yenye Mungu alikupatia, Talent yako kuyua kucheza balo ikusaidie kesho na wewe uendeleshe nchi yetu, uendeleshe vile vile na jamii yako.
Ndiyo. Asante sana. Kwa mwaka huu hii 5e edition cfamu iliorodhesha timu ngapi?
Hii cinquième edition tulikuwa na timu 12 na hizo timu 12 ndio zenye zilicheza mchuano wetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio,
Na kufuatana na hayo mechi unasema kwamba kwa sasa mnakuwa quart de finale na umesema kwamba wadhamini bado hawapatikana.
ndio, ndio.
Wadhamini umesema kwamba watangazaji, lakini hatusapoti kwa wingi sana kwa kuonesha ile kiwango ambayo inaweza kuwa ni mchango, lakini unachangia tu kwa kupitisha habari. Je, ikiwa kama mdhamini anaweza chomoka kwa hii wakati, je, mlango unaweza kuwa upo ili apate kusapoti?
Tunasema karibu karibu hata kwenye wanatufata, kama kuna yule ambaye anataka kuendelesha talent za vijana kungambo ya soka ama ya sport, karibu, milango iko wazi, hamna shida yoyote.
Mu 4e edition mdhamini alikuwa mbunge mojawapo hapa mjini Uvira. Je, hamkumuhusisha tena ama ilikuwa ni swala ambalo amewaambia vijana msubiri?
Mimi nawaza kuwa tukishasema hakuna na karibu, sioni budi ya kurudilia kuzungulikia kwa ile jina, lakini tupatie wengine nafasi, sababu kila mtu anachokaga na wakati mtu anachoka lazima wengine waende.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Iko kama vile gisi mimi Mikael Kiza niko kwa leo Mgingi, na nikishaona nachoka kuongoza vijana nitaacha. Hata we ndugu mtangazaji Roger hautabaki tu hapa, labda mimi nitakuwa mtangazaji, we naona kuja kuwa kiongozi wa vijana.
Ndiyo, asante sana kabisa. Na tukizungumza kuhusu matimu ambazo zinakuwa zikicheza pale, ni magumu gani ambayo nyie kama viongozi wa cfamu mmeyapitia kupitia zile timu? Kwa sababu kuongoza watu sio kama vile unaongoza mbuzi ambazo zitaenda kwa njia moja ambazo zitapigwa tu fimbo.
Naam, najua uzito kwanza yenye tuko nayo niseme kwanza ni kukosa huyo mzamini.
Ndiyo. Mdhamini, ndiyo.
Hiyo ni ya kwanza, ni tofauti na zingine edition, sababu kila edition tulikuwa tunachezea ngombe, yani $400 njo wa kwanza anabeba, tunamsabilia hayo anaenda nayo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini uzito wa pili tuseme kuwa ni ile stade kwa saizi.
Ndiyo.
Tukienda sur le plan international, namna gisi stade inapasha kuwa ni tofauti na gisi tuko aienezi kwa leo tuko mu 85 metres tandis que inapasha kuwa 90 ama 95.
Aienezi manake nono. Ndiyo. No nazi. Ndiyo, ndiyo.
Na vile vile ya tatu utagundua kama wenye ile nafasi wanakuwa wanatupiga vita, na hiyo kwetu ni shida, ni shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Niseme vile vile mashabiki wetu hatujawaona wanamiminika kama gisi tunavyoitaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaomba vijana wote inapofika 15h ajisikie kwenda kule kutanganika na Mulongwe, aangalie talent za benzake na aangalie nini yenye anaweza akakontribue ku benzake.
Ndiyo.
C'est-à-dire uwingi wa watu kama gisi tunajua Uvira huko Mulongwe huko, sisi kwetu tuko tunajifunza, tuangalie namna gisi tunaweza tukaenda au-delà na hiyo kitu.
Ndiyo.
Niseme ingine ni kusema kuwa watu hawayajitokeza.
Ndiyo.
Ukiangalia tulileta ka innovation kadogo huu mwaka kwa yule kijana ambaye aliaza goli ya kwanza, tulimpatia zawadi, na tukiona wale ambao wanakuja kutuangalia pale kwenye kiwanja, hata na wenye wako wanatufuata kwenye TV, wanasapoti wale wa vijana.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Uvira kweli ni kuhakikishie ndugu mtangazaji, tuko na matala wa vijana wanajua kupiga kabumbu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wale wote ambao wako nataka kununua wa vijana wasiendi ailleurs, wakuje pale kutanganika na Mulongwe, wataona talent za wa vijana na watapenda, italeta faida kwetu sisi wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ni hayo tu ndio naweza nikazungumzia kuwa kama vile changamoto ambazo tuko tunazipitia.
Kwanza ni wapongeze kwa hiyo juhudi ambayo mmefanya kwanza ya kuleta mabadiliko kidogo kama maendeleo, kwa kwanza kujaza bao na anapata zawadi.
Ndio.
Na kama nilivyosikia, kwa sababu hiyo maisha ya ufungulivu uone nilikuwa sipo, eti ni goalkeeper ndio alijaza goli ya kwanza. Je, habari na ukweli ama ilikuwa?
Hapana, ni ya bongo. Mwenye alianza goli ya kwanza ni kijana ambaye anachezea mtimu ya Avenue Fizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukumbushe kama Avenue Fizi imejichanga na Avenue Faza ambao wakavala jina yetu FIFA.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kijana wa ile timu ndio mwenye alitoka.
Je, ni hiyo tu aveni moja ama kuna zingine ambazo kweli zinakuwa na majina mbili mbili zinakamati?
Ziko mingi, ziko mingi.
Ndiyo.
Ukiangalia de la Cité, de la Cité iliungana na Lumumba, iliungana na kama Kakungwe, wakachanga ikakuwa avenue moja, wakakuja kujiandikisha.
Ndiyo, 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 ndiyo. Na mnapangilia sasa, kwa sababu punde likizo itaisha, mnapangilia final inaweza kachezeka siku gani ama final?
Najua hivi karibuni mtarehe 7 tunaweza tukapiga finali.
Ndiyo, ndiyo, tarehe 7 mwezi wa 9.
Ndiyo.
Na ile ambayo wanasema rayon d'action na cfamu inaanzia wapi na inaishia wapi rayon d'action yenu?
Kwa hii mkataba ambao tulikamata ama reglement ambayo tunatembelea eko hii 2024 ni kusema kuwa tunaanza kumuto Mulongwe mpaka kumonima, mwenye anayua Uvira iko napita naelewa hiyo ni kote sud na nord.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Kukote est na l'ouest tunakamata Kutanganika mpaka kumulima.
ndiyo, ndiyo,
Yani kijana yote ule mwenye iko mwa hiyo rayon yote anahitajika kuja kucheza.
ndiyo,
Hii ni mikataba sio yangu mimi mwenyewe kama vile kiongozi, mbali ni mikataba ya sisi wote.
ndiyo,
Mbele tucheze, tunakuwa kwanza tunakutanana, tunadefinir jinsi michezo yetu itakuwa.
ndiyo,
Na kuna wale sasa, sababu vijana nilikia gundua wamoja wanasema bongo juu ya utamu ya kupenda kucheza, wanadanganya wakocha wa president wao wa secretaire kusema ke mimi naishi mule Mulongwe.
ndiyo, ndiyo.
Sasa tunaenda fanza enquête, tunakutana haiko mule Mulongwe, iko kule Masongo Manyamianda.
Manyamela ndiyo Makimanga
D'office anatuma wenzake wanapoteza match. Ndio maana tuko tunasema pole kubote wenye watakuwa attrape na hiyo mesure, sio mimi, sio cfamu comme autorité morale, mais ni reglement yetu yenye sisi wenyewe tulikamata.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Neno lako la mwisho inakuwa lini tupate kumaliza, President, kuhusu habari hizo?
Ni shukuru hii kampuni kubwa Mwanawekaya, Mungu awabariki.
Ndiyo, ndiyo, asante sana.
Hatuna lolote lile, na tushukuru watu wote ambao wanaendelea kutuzogelea.
Ndiyo, ndiyo,
Tuombe kila yeyote yule ambaye iko na vision ya kuendelesha vijana wa Mulongwe kwenye matala, kuyua kucheza na kufikiria hata kucheza kwenye matimu kubwa kama vile Mazembe, Vita Club na Leopard.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Karibuni wakuje, tuko hapa, tutasikia mashauri yao. Sefamu tunaendelea, tunasonga mbele.
ndiyo,
Najua hata siku yenye itakuya hata ma visibilité watangazaji mtapata.
ndiyo, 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 tunashukuru sana.
Ni sisi ndio tunawashukuru.
Ndiyo, ndugu mtazamaji, umesikia mengi sana. Nadhani katika fursa hiyo siku ya mechi ya finale lazima Mwana Weka TV tuwepo hapo ili tuwaoneshe nini ambayo ilimalizika katika michuano hii ya cfamu. Nadhani itakuwa ni hivyo.
Asante sana, hata kama mnatukwepaka dakika ya mwisho.
Ndiyo, hapana, tukwepi, lakini natumai itakuwa ni fursa yetu kabisa kufika. Na nishukuru kwako wewe mtazamaji ambaye ulikuwa uko nasi. Mimi ni Roger Seko Rafael ambaye nakuletea kipindi cha Viwanjani leo. Nyuma kamera alikuwa na GBM. Kila wakati nakuomba usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV, ikiwa na kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika Mwana Weka TV unatupata vyema sana. Unafinya kwenye kengele pale ili kuonesha kwamba kila wakati tukiposti habari zetu nyipya unakuwa unazipata kwa muda ambao unahitajika. Asante kwa muda wako.